Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Naweza nikasema taarifa njema kabisa kwa watazamaji wa soka la Tanzania, ligi kuu lakini pia na mashindano mbalimbali. Jambo kubwa leo ambalo na kuangazia ni lile ambalo limetolewa na klabu imetolewa na Azam Media ambao ndio wadhamini wakubwa wa kuonyesha matangazo ya ligi kuu ya NBC Tanzania pamoja na ligi mbalimbali pamoja na mashindano mbalimbali yanayoendelea hapa Tanzania. So kwa wapenzi wa soka, Azam Media wamekuja na jambo kubwa zaidi ikiwepo uzinduzi wa vifaa vipya vitakavyotumika katika ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2024/25, lakini pia pamoja na kufungwa kwa mfumo wa uwezeshi, mfumo wa VAR, mfumo ambao unamwezesha referee kuweza kutazama marejeo ya video. VAR, Video Assistant Referee, naweza nikasema hivyo. Kuzinduliwa kwa VAR ambayo itatumika katika msimu wa 2024/25 unaenda kupunguza changamoto ya makosa madogo madogo na makubwa ambayo yalikuwa yakifanywa na linesman pamoja na marefari katika ligi, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea baadhi ya timu kutokupata matokeo stahiki. Naweza nikasema hivyo. Moja kwa moja nikusomee taarifa kama ilivyo. Naanza na kile kilichoandikwa na wachambuzi mbalimbali ambao wamelieleza hilo, lakini pia na vyombo mbalimbali. Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Tanzania ameweza kulizungumzia swala hilo. VAR itaongeza uwepo wa marefa kuchezesha mpira kwa haki na uwazi. Japo wengine wamelaumu kwa nini VAR hiyo kwa MKAPA tu. Kwa hiyo ukienda kwa MKAPA unapata haki. Je, mikoani huko? Haya, tuendelee na habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema uwepo wa VAR msimu ujao wa 2024/25 utasaidia kupunguza makosa ya kibinadamu kwa marefa, kwani itaongeza uwezo na jitihada katika kusimamia mchezo husika, ambapo itaondoka itaondoa malalamiko ya baadhi ya timu ambazo zilikuwa na mashtaka baada ya kupoteza point. Ameyasema haya siku ya leo tarehe 15 Julai 2024 katika hafla ya kutambulisha vifaa vya uzalishaji wa maudhui ya kimichezo pamoja na vitakavyosaidia usimamizi wa michezo ya ligi kuu bara na michuano mingine itakayofanyika kwenye uwanja wa Benjamin William MKAPA. Ujio wa VAR kwenye NBC Premier League una mchango gani kwa maendeleo ya soka? Hilo ni swali la kuuliza mdau, alafu utanijibu katika upande wa comment, I mean comment section. VAR Bongo itakuwa ina faida ipi katika ligi kuu, na ikiwa inafungwa kiwanja kimoja, yani kwa MKAPA, lakini viwanja vingine tutaendelea pale pale, yaani tunaweza kusema kwamba tabu itaendelea kama kawaida. Kwa upande wako utakuwa na maoni yapi katika hili? Unaweza kushare katika upande wa comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.